Naitwa Anton Gustav Komba, ni makamu mkuu wa chuo cha Ujiji Broadcasting Academy kwa maana ya UBA. Sisi tunapatikana Kigoma mjini kabisa kwa wale ambao hawajawahi kutusikia. Tuko hapa uwanja wa Lake Tanganyika na marafiki zetu, tumekuja kuwasapoti Kajuna Investment. Sasa kwa nini wametuchagua sisi kuwa marafiki? Maana tuna vyuo vingi, wao wanaweza kulisemea zaidi, lakini tunafurahi ujio wao kuja chuoni kutufanya kuwa marafiki, na sisi tumepokea vizuri. Huwa tunakutana nao mara nyingi katika kusapoti masuala ya kimichezo. Kwa hiyo tuko hapa kuwasapoti kama marafiki zetu, na wakati mwingine wanapotuhitaji tuko tayari kuja, na tunatoa wito kwa makampuni mengine. Ujiji Broadcasting Academy, sisi tunapenda marafiki, tunawakaribisha, karibuni. Na sisi hili eneo tunalichukulia ni eneo la kujifunza, kwa sababu tumekuja na wanafunzi wengine wata practice kwenye masuala ya kuripoti. Tutakuwa na ripota leo na atairipoti hii mechi, lakini pia tutakuwa na wachambuzi watakuwa wanaangalia na kuchambua hii mechi na masuala ya kuhojiana hapa na pale kama shughuli zinavyosema kwa waandishi wa habari. Kwa hiyo ndio kikubwa ambacho na sisi tumepokea, kwa sababu tunajua eneo hili ni la kujifunza. Urafiki wetu unatufurahisha sisi na unawanufaisha pia na wao, kwa sababu tumetengeneza bondi ya urafiki, lakini pia sisi ni eneo letu la kujifunza katika masuala yetu ya waandishi wa habari.
Naam, nikiripoti kutoka Lake Tanganyika Kigoma. Jina langu ni Fadhili Marco Nyika na hii ni Sports Ladder ya UBA FM. Mchezo huu uliwakutanisha Kajuna FC pamoja na Buhanda Veterani ambao wamekwisha kumaliza mchezo, na hapa tunaungana na kapteni wa Kajuna FC aweze kueleza machache miongoni mwa yale ambayo yameonekana siku ya leo. Poleni na hongereni sana na mchezo.
Asante sana.
Nataka kujua ni nini dhamira yenu mnavyokutana na timu za aina hii na mnacheza kwenye mfumo wa mwalimu kwa kiwango gani?
Sisi of course, mpira ni furaha, afya. Sisi ni kampuni ya kandarasi na tunapenda ikitokea kama weekend hizi tuje tufurahi, tukutane na watu mbalimbali, tujenge udugu, tujenge mwili, afya ndio lengo letu hasa.
Okay, sawa sawa. Baada ya kupata kadi nyekundu, wewe kama kapteni iliwekaje kwenye mchezo na matokeo mpaka mnashinda?
Kwa kweli kadi nyekundu ni matokeo ya mchezo, sababu kadi nyekundu ni moja ya kanuni za mpira. Kama bwana alikosea kwenye mchezo lazima apate kadi kama hiyo nyekundu, lakini ni vitu ambavyo tunatakiwa kurekebisha. Mchezo kama hii ya friendly game hatutakiwi kuwa na kadi nyekundu, kwa sababu hiyo ni kuonesha utovu wa nidhamu.
Kwa nini umeamua kuhusisha UBA?
UBA ni taasisi kubwa na UBA ni, unajua kwa mzungu anasema information is power. Unajua kwa wenzetu UBA tukijumuika nao tuna imani kwamba wataweza kufikisha taarifa hii kwa wengine wana Kigoma, waje wajumuike kama sisi. Unajua afya ndio kila kitu. Kwa hiyo watu wengine wakija wakasikia kwamba tunajumuika hivi, at least tutaweza kujumuika na watu wengine, tusio wachache hivi kama leo.
Una neno gani kwa Kamalada Barwani Muhuza ambaye ndo muasisi na mmiliki wa chuo hiki cha UBA moja kwa moja?
Kwa kweli tunapenda kuwashukuru, tunamshukuru kiongozi huyo na tunapenda na tunamuomba aendelee kuitikia wito wetu, aje ajumuike nasi na tutamshukuru kwa hilo tu akiweza kujumuika nasi.
Endapo ikatokea leo hii UBA wakaomba mechi na ninyi Kajuna, ushirikiano wenu mpaka kupata mechi utakuwaje?
Kwa kweli ushirikiano utakuwa mkubwa sana wa kiongozi ataraji ushirikiano mkubwa. Mimi hapa naongea kama kapteni wa timu na timu hii ni ya kampuni na wote hao uliokuwa unaona wanacheza ni wafanyakazi. Kwa hiyo tutaraji muungano kati ya UBA na Kajuna Investments Company Limited.
Na hapa naungana na kapteni wa Buhanda Veterani, naye aweze kuzungumzia hisia za kiundani wamepoteza mchezo siku ya leo. Devi, mambo vipi?
Poa sana.
Mchezo umechezeka, mnafanya comeback kutoka magoli matatu mpaka kurudisha magoli mawili. Hili iliwaunganishaje nyinyi kama wachezaji mpaka mnakuwa na muunganiko kupata magoli yote mawili?
Okay, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mchezo salama. Okay, tulivyotoka kipindi cha kwanza tumecheza mpira, wakatufunga magoli mawili. Lakini tunashukuru Mungu tulivyoingia half time, mwalimu wetu alikaa na sisi akatujenga kisaikolojia na akatueleza wapi tunakosea na nataka tujirekebishe. Na bahati nzuri yale aliyotuelekeza mwalimu kipindi cha pili tumekwenda kuyafanyia kazi tukiwa uwanjani. Ndio maana unaona wakati mwingine tumefikia hatua tukarudisha kama magoli mawili haraka.
Mna slogan yenu inasema michezo ni afya na ni mahusiano. Hii ina maana gani kwa vijana wa Kigoma?
Sisi ni ndio maana inaitwa timu ya Buhanda Veterani. Unajua unapocheza maana yake veterani ni wachezaji ambao walishawahi kucheza mpira hapo nyuma. Sasa mwisho wa siku sasa hivi hatuchezi mpira wa ushindani. Tunacheza mpira kwa sababu ya kujenga miili yetu, lakini kujenga mahusiano na watu baadhi baadhi. Unajua leo tunapocheza na Kajuna, kuna watu ambao hatufahamiana nao, tunafahamiana kupitia michezo. Kuna watu ambao tulikuwa hatuna ukaribu nao, tunakuwa karibu kupitia michezo. Ndio maana tukaweka signal neno michezo, mahusiano, afya.
Ni kwa namna gani mapokeo yatakuwa ni mazuri au mabaya endapo UBA wataomba mechi na ninyi?
Sisi timu yetu, timu yoyote tunakutana nayo, mradi wafuate utaratibu, wakituomba mechi, sisi tuko ridhaa muda wote, saa yoyote, kwa sababu sisi michezo kwetu sio kwenda kushindana, ni kujenga afya yetu na miili yetu. Sisi tuko tayari, na ndio maana tumeanzisha timu yetu ya veterani, kwa sababu pale kuna timu mbili, kuna timu ya vijana ambao wao muda wote wanataka wacheze, lakini sisi ndio maana kuta mechi zetu ni Jumapili kwa Jumapili. Sasa tuko tayari kwa taasisi yoyote au yoyote inayotuhitaji kucheza na sisi, muda wote, saa usiku yoyote, tuko tayari kucheza nao.
Asante sana na shukrani, kila la heri.
Nashukuru sana. Kazi njema.
Naam, nikiripoti kutoka Lake Tanganyika, mimi ni Fadhili Marko Nyika. Asante. Afya ni michezo pia na ni mahusiano.
Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.